Ni siku nyingine mpya kabisa. Karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Mpenja TV, tuendelee kuizungumza michezo kwa pamoja kabisa. Mimi naitwa Kaina, utanipata hivyo kupitia kurasa yangu ya Instagram kama _KainaTZ. Nyuma ya kamera kutana na Wilvin Trendy, utampata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram ya kusogezea taarifa zote muhimu kabisa. Leo tunaenda kuzungumza na Dr. Mohammed ama Dr. Mchambuzi. Huyu ni shabiki na mwanachama wa Simba Sports kindakindaki. Sijakutana naye toka tuzungumze kabla ya mechi ile ya dabi ya Kariakoo Novemba 5. Leo nimepata wasaa mzuri kabisa wa kuzungumza naye. Ataenda kunieleza wana Simba sasa hivi wana hali gani, wanaishije toka siku ile, maana tunaona hali ya hewa huko mitandaoni ni ngumu kweli kweli kwa upande wao. Karibu tuendelee kuizungumza michezo. Mpenja TV tupo na Dr. Mohammed ama Dr. Mchambuzi, baba mwenye nyumba.
Niambie.
Hongera bwana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunipa pumzi na rehema zake, kuniruzuku riziki ndogo ndogo na zile kubwa kubwa ambazo nazitoa kwenye hii ardhi yake tunayoishi bila kulipia kodi.
Ndio.
Nasema alhamdulillah.
Huku unamiliki mjengo wako Sinza.
Yes, baba mwenye nyumba Sinza.
Ndio.
Yes, niambie.
Sawa, Dr. Mohammed bwana, siku mbili tatu hapa tujaonana ndugu yangu.
Wao baada ya mchezo mgumu sana ambao tumecheza dhidi ya watani wetu Young African, manake dabi ya Kariakoo, dabi namba 4 barani Afrika kwa ubora, dabi kubwa kabisa ambayo inatizamwa ndani na nje ya mipaka Tanzania, dabi ambayo imepelekea ligi yetu ya NBC Premier League kuwa ligi namba 5 barani Afrika, na kadhia ambayo itukuta kwa kupigwa goli 5-1 dhidi ya mtani wetu huyu. Tulikuwa na wakati mgumu sana. Mimi binafsi nilikuwa na wakati mgumu sana, nimeanza siku tatu sijala.
Siku tatu.
Sijala toka Jumapili mpaka ilikuwa Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Nimeanza kula kuanzia jana Alhamisi mpaka leo Ijumaa. Kuanzia juzi Alhamisi ikafika Ijumaa.
Ulikuwa unaishije ishije sasa?
Nilikuwa naishi kwa nguvu za Mungu, hata mimi nilikuwa sijielewi. Ni Mungu tu, kwa sababu chakula kipande afu sina njaa. Yes, kwa hiyo obvious ni kwa sababu ya stress nilizokuwa nazo. Lakini yalopita si ndwele, tugange yajayo.
Mnaganga yajayo.
Mpira mechi imeisha hiyo imepita. Zipo mechi 22 ambazo tunazisubiria. Tukijipanga vizuri, wana Simba turudi pamoja, turudi kwenye nguvu moja, tusahau yaliyopita, tugange yajayo kwa ajili ya kufanya tushinde michezo mingine iliyobakia kuelekea mwisho wa msimu na hatimaye yale malengo ya kuchukua ubingwa yaendelee kuwa pale pale. Yes.
Walikuwa wanakuulizia bwana, mbona hatumuoni? Tulimsikia katamba sana. Tumemfunga mdomo Dr. Mohammed.
Ni kawaida kwa watani wa Simba na Yanga kutambiana. Kwa hata mimi ningeshinda ningewatambia mbona si waone wakina fulani. Kwa hiyo ni muda wao kutamba, ni muda wao kuzungumza, ni muda wao kufurahia maisha, na sisi tutafika nafasi muda wetu tutatamba kama tulivyotamba msimu uliopita kwa kuwafunga bao 2-0, tukatamba msimu huu kwenye ngao ya jamii. Walikuwa hawatambi mtaani, mtandaoni walikuwa wamepotea, kwa hiyo wao ni muda wao sasa hivi kutamba, kwa sababu ndo mpira wa miguu. Ukifanya makosa ya kitoto, ukifanya makosa yale yale kwenye mpira wa miguu, usipouheshimu unakuadhibu. Wakati mwingine mpira wa miguu una matokeo katili sana, lazima tukubali
Umekubali kosa, mmekosea, mkaadhibiwa na watani wenu. Mmeyafahamu makosa yenu na sasa hivi naona mnajipanga upya. Ni yapi hayo ambayo mliyakosea na mmejipangaje kurudi tena?
makosa yetu. Ukiangalia kosa la kwanza hatukumheshimu Young African, yani hatukumheshimu mpinzani ambaye tulikuwa tunakwenda kukutana naye. Wachezaji wengi walikuwa hawana discipline code siku hiyo, walikuwa wanakwenda kucheza ile mechi kama vile wanacheza na Kitayose au wanacheza na KMC au na EF au wanacheza na tuseme na JKT au Tanzania Prison.
JKT.
Hawaendi kucheza kama na mpinzani mgumu namba 1 dhidi yao wao kwa nchi husika, unanielewa? Wangeenda kwa uzito huo, maana yake concentration ingekuwa ni kubwa, pasingekuwa na makosa yale yale kujirudia, ungeona hata umakini wa mchezo ungekuwa umeongezeka. Wao Yanga walikuja mwanzoni, unaona hata first half walikuja kumheshimu Simba, akiheshimu kile ambacho amekifanya kwenye African Football League kwa kutolea akiwa unbeaten na mbabe wa Afrika, lakini kwa kuheshimu kuingia group stage ya CAF Champions League akiwa unbeaten. Walikuja wamejiheshimu Simba kwa sababu unaona hata kipindi cha kwanza ndio maana hawakufunguka sana. Walikuwa na kaba kwa nidhamu, wanashambulia kwa counter attack, unanielewa? Kwa mipira ya kushtukiza kwa kutumia Ki Stefan pamoja na Maxi Nzengeli pia, unanielewa? Lakini first half baada ya kutugundua kwamba okay,
Mpo hivyo.
madhaifu yapo sehemu fulani, ndio wakageuka kipindi cha pili wakatumia madhaifu tuliyokuwa nayo. Eneo ambalo alikuwa anadumu Shomari Kapombe ilipitisha magoli 3, tukaadhibiwa goli 5, tumekubali. Kwa hiyo unajikuta kwamba code, discipline code, lakini game approach ya mchezo wa Mwalimu Robertinho Vieira haikuwa sahihi kwenye kikosi kile, kwenye mechi ile ya derby. Lakini namna ambavyo tunasema ni quick assessment ya kugundua makosa yako wewe.
Kwa benchi la ufundi ya Simba haikuwa sahihi, kwa sababu unapoadhibiwa na mpinzani wako first half, tunatarajia second half ukija benchi lako la ufundi plus video analysis officer plus mwalimu wako msaidizi na watu wengine, wao wamefanya detect, wamesha detect madhaifu ya timu yako na ubora wa timu pinzani, ili wakuletee kwenye meza, kwenye dressing room kwamba okay kocha, kwa zile dakika 45 hawa wamekuwa bora kwa sababu ya 1 2 3, na sisi tumekuwa dhaifu kwa sababu ya 1 2 3. Lakini hicho hakikufanyika kwenye dressing room kwenye first half.
Kufanikiwa.
Nini maana yake? Ni kuferi kwa wataalamu tuliokuwa nao kwenye benchi la ufundi na namna ku analyze match kwenye first half, unaelewa, waliferi kabisa. Kevin Mavunga aliferi kama video analysis, lakini pia watu wengine ambao wako pale kwenye benchi la ufundi pia nao waliferi. Kwa hiyo ni kuzidiwa kwa mbinu kwa benchi la ufundi zima. Siku hiyo walizidiwa. Second half kocha Gamondi anabadilisha mfumo, unakuwa ni mfumo wa 4-4-3-3, kuwatumia viungo washambuliaji watatu, viungo wa katikati watatu na washambuliaji watatu, ndipo pambo mechi ilipoisha, unaelewa. Wao walikuwa na speed sana kwenye pesi ya kushoto na kulia, mtu kama Zizu Pacome, Max Nzengeli, Zeni Ki Stefan Aziz anasimama kama side 10, ilikuwa ni walikuwa very fantastic. Lakini pia eneo letu la kiungo cha chini walikuwa kipishana na Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya. Kwa hiyo unaona eneo letu la ambalo kwa kihudumu Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Sadio Kanouté halikuwa lina hiyo compactness ambayo Robertinho huwa anaizungumzia. Kulikuwa kuna mmoja akipanda mbele, hasa Sadio Kanouté anasahau kurudi kwenye natural position ya yeye kuzuia space ambayo Mudathir Yahya au Khalid Aucho anaweza kaitumia kupitisha mpira kama good link wa timu yake, unanielewa? Kwa hiyo ikawa poor, yani ikawa ni poor. Kwa hiyo hapakuwa na complexity katika complex block kwenye eneo la katikati la kiungo cha Simba, unanielewa vizuri? Ndipo hapo mwanya ukapatikana, wao wakawa wanatawala mpira wajisikia. Ki Stefan Azizi baada ya pasi kukosewa na kwenda kutoka kwa Saido Ntibazonkiza iliyokwenda kwa Baleke, bahati nzuri mpira ukanyang'anywa na Ibrahim Bacca, akaupiga kidogo kwa Ki Stefan Azizi, anachukua mpira na dribble 8, dribble ya kwanza ya pili kutoka kwenye eneo la karibia na 18 ya Yanga mpaka kuja kwenye eneo la Simba, hakuna mtu yote hata kumvuta shati, hakuna mtu yote hata kumsukuma pushi. Maana yake ni kuferi pakubwa sana kwenye eneo la quick left defense, au tunasema ni quick transition to defensive, namna gani ambapo timu yetu ya Simba ilikuwa inafanya shape ikipokonywa mpira kwa haraka, namna gani na react.
Mmeligundua lakini.
Hapo ndio ilikuwa ni shida kwa Simba, na wao wakatumia mwanya huo, udhaifu huo, tukaadhibiwa.
Ndio.
Yes.
Mmejipangaje sasa wana Simba? Mmeyafahamu madhaifu yenu?
Yes, of course madhaifu yapo na tumeyaona kwenye kikosi chetu. Very sad enough to, baada ya siku kadhaa tumekutana mchezo mwingine wa ligi wa Namungo.
Namungo.
Before mchezo ule unakuta mwalimu Dennis Kitambi, kocha wa Namungo, kwenye press conference anajitamba kwamba madhaifu ya Simba yako open, yako wazi.
Ndio. Walisema watatu.
Yani kama vile mtu hajavaa nguo, tunasema yako wazi, yanaonekana. Kwa hiyo yeye atatumia mchezo wa National Ahly, atatumia mchezo wa Yanga kwa makosa yale yale kuiadhibu Simba. Kocha anakutambia hivyo kwenye press conference, mwalimu unasikia, wachezaji wanasikia, alafu unakwenda kwenye uwanja wa mchezo, kile kile alichokisema anakitumia kwa vitendo na kweli anapata matokeo dhidi ya Simba. Ni kuferi pakubwa sana kwa timu yetu ambako tulikuwa tumefikia. Kama mpinzani leo hii anajua makosa yetu, yani makosa ya Simba yako wazi, yanaonekana. Kwa kila mpinzani anayekuja anajua Simba ubovu wake huko pale. Hili ni tatizo. Timu zote duniani kubwa huwa zina tabia ya kuficha madhaifu yao. Yaani ni sawa na familia, una tabia, tunatakiwa tufiche madhaifu ya familia zetu, unanielewa, ziishie chumbani kwa sababu ya kuogopa maadui wasikuataki.
Changamoto zenu.
Sasa leo Simba klabu namba 7 barani Afrika kwa ubora, madhaifu yake yanajulikana kila mpinzani anayekuja. Akiangalia tu reference ya mechi tatu anajua Simba kiungo cha chini mpaka central back, kwenye beki ya kushoto Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, hapa ndo kuna uchochoro. Yaani wanajua hivyo. Sijui nini kifanyike cha haraka, lakini nauona wakati mgumu sana tuko nao hivi sasa wana Simba, hasa kurekebisha kikosi. Lazima tupate mwalimu mzuri ambaye atarejesha morali ya wachezaji wa Simba haraka sana, irudi mahali pake, lakini pia atakaweza kurejesha saikolojia ya wachezaji. Hapa katikati kuna miaka fulani bwana mwekezaji wa Simba, yes, Mohamed Dewji alisemaga atakuja kuajiri paka wanasaikolojia, atakuja kuajiri wanasaikolojia, yes, kwa ajili ya kuja kuitumikia Simba.
Mohamed Dewji.
Sijajua kama wana saikolojia wapo, maana binafsi sijawahi kuwaona.
Kwa umeona umuhimu wake sasa hivi.
Yes, umuhimu wake uje kwa kipindi kigumu kama hiki. Unajua ile pressure ya dabi, kelele za mashabiki mtaani, kushinikiza uongozi uondoke, mara hiki hakifanyiki, nazo pia zinawaingia paka wachezaji nao pia ni binadamu. Ukiangalia mechi ya Namungo unajua kuna vitu vingi kichwani wachezaji wanavyo, hawajavitua. Lazima mindset yao ikae sawa, brain yao iwe empty na iwe ni free from stress, ili waweze kudeliver kile ambacho timu na mwalimu anakielekeza kwenye uwanja mazoezi na kukifanyia kazi kwenye uwanja wa ushindani. Kwa hiyo psychologist tunahitaji sana kwenye kipindi hiki kwa kuisaidia timu, lakini pia mwalimu mzuri. Mimi nishauri tu kwa uongozi wa Simba, na nilimshauri pia, nadhani nilimshauri mwenyekiti pia, nikamshauri pia mwenyekiti wa board before, nishashauri sana kuhusiana na urejeo wa kocha Mgunda. Yaani pamoja na kuwa watajiri mwalimu mzuri kutoka nje ya nchi, mzungu au Mwarabu au nani whatever, lakini pia uwepo wa mwalimu Mgunda ni muhimu.
Juma Mgunda anahitajika tena arejee kikosini.
Yes, Juma Mgunda ni muhimu sana kwenye kikosi cha Simba kuwepo, kwa sababu unajua falsafa mpira wa Simba na Yanga, falsafa mpira wa Tanzania bado sio rafiki sana, sio afya. Benchi zima la ufundi mpaka meneja awe ni mtu kutoka nje, hapana. Lazima kuwepo kuna mtu. Simba ukiangalia wale watu wote wale, hakuna wote wale ni watu kutoka nje kabla hawajafukuzwa. Kwa hiyo binafsi mwalimu wa viungo aje haraka ili timu ianze kufanya mazoezi, sprint sana, itafute pumzi kwa ajili ya kuelekea tarehe 25 CAF Champions League dhidi ya timu bora ASEC Mimosa ambayo ni bora kwa sasa, unaelewa? Then mwalimu wa head coach aje haraka sana, hata kama atakuja na msaidizi wake, lakini mwalimu Mgunda awe msaidizi wake namba 2, awepo kwenye benchi la ufundi, atatusaidia sana sisi Waswahili. Atatusaidia mno mwalimu Mgunda kukaa na wachezaji wa Kitanzania. Unajua wachezaji wa Tanzania wana kasumba zao. Mimi binafsi nimeshakuwa meneja wa wachezaji na mpaka sasa na meneja wa wachezaji Afrika nzima na meneja wa wachezaji 14. Waliopo nje ya Afrika na wachezaji 8, waliopo hapa Tanzania wachezaji 6 ambao na manage. Wawili wako ligi kuu, wanne wako championship.
Kumbe ni meneja bwana.
Kwa hiyo na experience ya kumanage wachezaji wa Kiafrika. Kuna falsafa, kuna huruka wanazo, kuna tabia fulani ambazo huwa wanazo. Kwa wakati mwingine lazima sisi Waswahili tuongee lugha yetu tuweze kuelewana.
Muelewana.
Kwa hiyo uwepo wa kocha Juma Mgunda Ramadhani, Pep Guardiola mnene ni muhimu sana. Na tuliona wakati anaondoka Pablo Franco, ilikuwa ni Pablo Franco? Yes, Pablo Franco, timu ilikuja chini ya Mgunda eh?
Yes, Mgunda fakaja Robertini.
Yes, ilikuja chini ya Mgunda. Unaona anaondoka, alimwachia timu Selemani Matola. Tukaingia kwenye mechi ya KMC ya ligi tukatoa 2-2, tukaongea sana siku hiyo. Unakumbuka? Then ilikuwa tarehe 11, siku tatu zinazofuata ilikuwa tuna mchezo kuelekea Nyasa Big Bullet pale Malawi, uwanja wa Bingu, tunakumbuka? Mgunda amechukua kikosi kama head coach, akaenda akapata matokeo away. CAF Champions League hiyo group stage qualifier, anapata matokeo away unbeaten. Anakuja nyumbani anamfunga tena Nyasa Big Bullet. Tunakwenda Angola dhidi ya Diagosto ya Rwanda, uwanja November 11. Mwalimu Mgunda apata goli 3 za away. Sio unanielewa vizuri?
Nakumbuka kama nilivyoelewa.
Yes. Kwa hiyo Mgunda ndio kwa mwalimu, mpira utembea mwingi sana mpaka Israel Patrick Mwenda anafunga. Then tunarudi Tanzania.
Lakini kwa hii kasi ambayo mnayo sasa hivi na wapinzani wenu mliokuwa nao, mnahisi atatosha kweli wana Simba ama ndo yale yale?
Mgunda anakuja sio head coach. Anakuja kumsaidia head coach. Kuna vitu vingi Mgunda anavijua. Sio vizuri, kuna vitu vingi Mgunda anavijua kama mwalimu. Ni mwalimu ambaye ana sifa za kuwa head coach. Kama uongozi wa Simba hautaki hawe head coach, wamlete huyo head coach wanamtaka wao, lakini Mgunda awepo kama kocha msaidizi. Unajua ma head coach wengi wanaoajiriwa wao wanapenda kuja na wasaidizi wao. Kama atakuja na msaidizi wake huyo head coach, basi kocha Mgunda awe na msaidizi namba 2, kwa sababu Mamelodi unazungumzia wewe anacheza finali leo, Mamelodi na Wydad. Mamelodi peke yake na benchi la ufundi ya thamani ya bilioni 31. Ina thamani ya bilioni 16, sorry, bilioni 16, ina watu 31. Yaani benchi la ufundi la Mamelodi lina watu 31. Yaani wale unaona wale wanakaa pale chini, wale wachache wengi wanakuwa pale juu wamekaa sana na kompyuta zao.
Wanafanya kazi.
Wanafanya kazi masaa 24, muda wote wanawasiliana na benchi la ufundi la chini, kumwelekeza pale kuna hiki, pale kuna hiki, hiki, unamwona huyo hiki. Na wote watu ripoti dakika 45 kwenye dressing room, unaona wote wanashuka kule juu wanaingia kwenye chumba cha kubadilishia nguo. Bwana pale tumeona hiki, namba hii hapa ndo hatari, namba hii ni hatari, tuidhibiti hivi, tuidhibiti hivi. Wanamwambia Rulani Mokwena.
Kocha wao bwana dhibiti. Yule Rwanda Mkono ni head coach anakuwa tu in charge, lakini kuna watu wako nyuma yake 30. Sasa fikiria timu kubwa kama Mamba ina watu 31. Ukizungumzia Wydad ina watu 25, benchi lake la ufundi na thamani ya bilioni 11. Benchi tu la ufundi hilo. Kwa hiyo Simba kuwepo na makocha wasaidizi wawili ni jambo zuri na wala sio wa kwanza kufanya, kwa sababu timu zote kubwa duniani wanafanya. Mamelodi Ahly benchi lake la ufundi bilioni 29, wako watu 27 pale. Real Madrid amempiga juzi Barcelona pale, imempiga juzi Barcelona kwenye dabi, benchi lake la ufundi na watu 28. Hiyo Don Carlo. Kuna mwalimu wa tactical, kuna mwalimu ambao kazi yake timu ikishambuliwa yeye ndo ana faida hapo kutoa ufundi na skills zake. Tufanye nini timu isishambuliwe? Tufanyaje timu ifanyeje? Yaani wako hivyo, kuna mwalimu wa set piece, kuna mwalimu sio, yaani kuna walimu wengi, kila mmoja na kazi yake. Kwa Simba kama itamleta kama mwenyekiti wetu wa bodi Salim Abdalla Trageni Mangungu, mwenyekiti wetu wa Simba pamoja na CEO wa Simba wataamua kumleta kocha yoyote mkubwa kutoka nje, labda akaja na msaidizi wake, basi Juma Ramadhani Mgunda apewe senior team, yani awe kocha msaidizi, awasaidie hawa. Atatusaidia vitu vingi sana, kukaa na wachezaji, kuwajua. Unajua wachezaji wa kibongo wana shida, kuwajua falsafa zao, changamoto zao na vitu kama hivyo. Lakini pia la mwisho kama si kwa muhimu ni kuhusiana na mkurugenzi wa ufundi. Imefika hatua sasa Simba Sports Club tuajiri mkurugenzi wa ufundi, technical director, ambaye atakuwa anatusaidia kulink na kufanya kazi na benchi la ufundi ambalo ndio inakaa na wachezaji, lakini ripoti yake sisi itatusaidia kupata wachezaji kuna madirisha mawili, dirisha dogo na dirisha kubwa, kwa mahitaji sahihi ya timu. Wachezaji wengi tunawasajili Simba wanakuwa hawana mahitaji sahihi ya nini? Ya timu. Tumesajili wachezaji 11, umeona dirisha hili kubwa ni wachezaji wawili tu ambao wanapangwa, ambao wameingia kwenye mfumo ambao ni Che Malone Fondoh pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Unanielewa? Maana yake wachezaji tuwasajili walio wengi walikuwa ni useless, hawana mahitaji na timu. Kama walikuwa na mahitaji na timu, mbona hawa nani? Hawapangwi? Sisi tunanielewa vizuri. Kwa hiyo technical bench, technical director TD, mkurugenzi wa ufundi atakuwa na coordinate na technical bench, atakuwa anafanya anaitembelea timu kwa anakagua maendeleo ya wachezaji moja moja, atakuwa anatoa draft za wachezaji, kiwango kilichopanda kilichoshuka, ndio kazi yake. Atakuwa na shauri kwa management kwamba safari hii tumsajili huyu, huyu tumwache, kiwango chake kimeshuka kutokana na malengo ya
Mwalimu wa scout pale ama avimuhusu hiyo.
huyo. Technical director pia atakuwa anafanya kazi na scouting wa timu kwamba tunataka sasa. Fikiria
Si majukumu yanafanana hayo
Kaila, fikiria kwamba kitu hafanani. Scout ni scout na technical director ni technical director, wana majukumu tofauti. Fikiria saizi Kaila, sisi tuna miaka miwili Kaila, hatuna mwalimu, hatuna typical defensive midfielder, hatuna kiungo asilia wa ukabaji. Uongozi unakwenda kwenye soko la transfer window, yani soko la uhamisho, soko la usajili, hatuletee defensive midfielder. Ni kufeli pakubwa sana. Hatimaye watuletee holding midfielder. Ndio maana hata mwalimu Robertinho amekuwa akicheza na viungo wawili wa ukabaji wawili 4-2-3-1. Ndio mfumo mama ambao yeye anautumia kwa sababu hana option. Mwalimu Robertinho awe atakayekuja kwa Simba hii hawezi kutumia mfumo wa 4-1-4-1, yani 4-1-4-1, hawezi kwa sababu hana typical. Ukienda ukiswitch kwenye mfumo wa 4-5-1 huwezi tena kuweka out kwa sababu huna typical. Ukiswitch kwenye 4-3-3 maana yake pia utakuwa na shida kwenye kufanya left defense. Sio unaona vizuri, kwa sababu huna really typical defensive midfielder. Ngoma sio typical defensive midfielder, ni holding midfielder, lakini pia anaweza kucheza kama kiungo wa juu. Kwa hiyo lazima tupate wataalamu, lazima tukubali kupata wataalamu, sawa, ambao tuwakasimishe haya mamlaka ya kusajili, kwamba technical director kazi yako wewe tusajilie watu kutokana na mahitaji ya timu. Ya leo mkurugenzi wa ufundi akija pale Simba, kuna watu wengi atawaacha, bwana huyu hafai, huyu hafai, huyu hafai.
katika kikosi chenu.
Ndio tuletee, naletewa huyu naletewa huyu. Yeye ndiye atajua matatizo ya kiufundi ya klabu. Shida viongozi wetu wanataka kushiriki, yani wewe mwenyewe ndio kiongozi, wewe mwenyewe ndio msajili, wewe mwenyewe ndio scout, wewe mwenyewe ndio kila kitu. Waacheni watu, hii ni taasisi. Mimi nishabahatika kwenda kule Cairo kutembelea ile timu ya Ahli. Ukitembelea Ahli ni kama ni taasisi kubwa, ni kama serikali yani.
Timu la taifa hilo.
Yaani lili ukitembelea National Ahli ndio utajua maana ya timu kubwa. Watu kwanza wanafanya kazi wa ndani kama zaidi ya 300 wanapiga kazi.
Idara ya habari, idara sio nini, technical director sio, yani watu kibao, kila mtu na sekta yake, watu wako busy, kila mtu kompyuta wako busy.
Nataka Simba na yenyewe iende katika mifumo hiyo.
Yes, kila mtu afanye kazi yake kwa weledi wake, kiongozi abakie kuwa kiongozi,
Majukumu yasiingiliane.
yasiingiliane, kila mtu afanye kazi. Mwisho wa siku mtu akiferi kwenye idara yake ndo alaumiwe yeye. Sawa? So, kila mwaka tumekuwa ni watu wa kusajili watu 11 10, alafu ni wawili au watatu ndio wanafanya kazi. Mwaka juzi hivyo hivyo. Mwaka uliopita hivyo hivyo.
Wachezaji yani sajili zinakuwa nyingi, wanaotumikia timu wachache.
Yes. Yes. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba viongozi wetu sisi wanatakiwa wabadilike. Tena wabadilike kweli kweli, kwa sababu mpira wa kisasa, unajua mpira ni sayansi ya wazi. Kila mtu anaona, hata aliyoko kwetu Kibondo huko Kigoma anaona kwamba pale Simba kuna shida ya ukabaji, pale Simba kuna shida ya kiungo, kwa sababu kila kitu kiko wazi. Mpira zamani ulikuwa unasikiza kwenye redio, anakwenda ADB Lunyamila, anakwenda anaweka pale Lunyamila, la la la. Tofauti na sasa hivi. Zamani mimi nakumbuka babu yangu kijijini huko tulikuwa tunakaa sehemu kuna mti, anachukua redio mkulima zile za mbao. Zinaandikwa kwanza siku ya asubuhi zinaandikwa betri. Unajua leo shughuli ipo kwa mzee. Kwa zile betri zinaandikwa miaka hiyo. Ujue baadaye saa 10 kuna kipute hapo Simba na Yanga. Mnakaa kwa mmemkumbatia pale kwenye miguu yake.
Hiyo dabi za zamani.
Yes, yani watu mmekaa pale kijiji kizima mmekaa sehemu mnasikiza redio. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo tofauti sasa miaka hiyo, sasa mpira unaonwa, watu wanaenda physical uwanjani kumuona fulani. Ukisema mtu amechoka, wachezaji wa Simba wengi wamechoka, wanawahi kuchoka haraka kwa sababu fitness hawana. Fitness level ya wachezaji wa Simba iko down sana, iko chini. Ukimwangalia mtu mchezaji wa Simba hawezi kucheza dakika 120, walio wengi. Ni Kibu Denis peke yake ndio ana fitness level ya hali ya juu sana. Kwa nini fitness level ya wachezaji wa Simba iko chini? Ni kwa sababu mwalimu wa viungo tulikuwa hatuna, ilikuwa ni maigizo. Yule Colonel Hetegezimana ambaye alifukuzwa, yale ilikuwa ni maigizo yale. Unaona vizuri? Kwa hiyo sasa hivi lazima mwalimu wa viungo asajiliwe haraka ili awahi kufanya mazoezi na kwenye hii break, international break, awahi kuandaa kikosi.
Na wiki kama mbili hapo.
Kwa sababu tarehe 25 tunaingia na Asec Mimosa, unaona? Kwa hiyo mwalimu asajiliwe haraka, yani sikutamani hata Jumatatu kesho ianze, yani Jumatatu ianze au wiki ianze kabla ya kumuona mwalimu wa fitness hapa, mwalimu wa head coach, ili aanze kukazoea wachezaji, aizoee hali ya hewa, aizoee Simba, aanze kupata hizo marejeo ya video kuona mpinzani wake kukutana naye, waanze kuandaa saikolojia ya wachezaji kuelekea. Sisi ni wana Simba, tuache migogoro, sawa?
Ndio.
Yes, tuache mivutano.
Kugombana wenyewe kwa wenyewe.
Yes, tuache kugombana si wenyewe. Kuna njia nyingi jana nimeelekeza. Unajua kama unamwambia kiongozi ajiuzuru, hajiuzuru, maana yake hata ufanyaji hawezi
Kujidhuru.
hakuna haja ya kuendelea na hiyo njia. Kuna njia nyingi sana za kufikia mahala ambako mambo yakakaa sawa. Sio nzuri. Hata hii kugoma tu ni message kwamba viongozi wanakuwa wamefanya, wamejifunza. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba uongozi wa matawi wilaya ya Kinondoni, Ubungo, Temeke wanabidi wakutane, viongozi wa matawi wa wilaya, viongozi wa matawi wa mkoa, ndio wakati wao wa kukutana na viongozi wa matawi haya chini ya kawaida mashina, ili watengeneze kikao cha kumuita kiongozi wao. Kama mwenyekiti Mangungu aitwe, wamuelezee shida zao. Bwana mwenyekiti Mangungu, tunaomba ukutane na uongozi wa juu, wakati tunakuja wewe aje na mwenyekiti wa bodi, labda na bodi yake yote, tufanye kikao kwa ajili ya kuijenga Simba iliyo bora theni ya hawa viongozi wa wilaya na mkoa wa Simba, kwa sababu pia ni vyombo ambavyo mwenyekiti anafanya navyo kazi, ni rahisi kuwasikiliza, unanielewa, kuliko kila mtu ataongea chuo cha habari, press itaishwa leo, mwingine ataisha press kesho, mwingine atasema kiongozi anafaa, mwingine kiongozi hafai, itakuwa hakuna mantiki. Simba ikiumia tunaumia wote, Simba ikibomoka tutaathirika wote.
Lenu lote liwe moja.
Yes, ile nguvu moja inatakiwa tuishi kwenye kipindi hiki, kwa sababu mpaka saizi uongozi wa Simba umekaa kimya. Kama umekaa kimya, basi sisi wanachama tuoneshe umoja wetu. Pamoja na kwamba mmekaa kimya, mmetudharau, hamtaki kutuomba tarazi, hata kusema kwamba jamani tunaongea hata na Mpenja TV, jamani tusameeni, sisi viongozi tumekosea.
Yaani viongozi wawaie radhi kwa kuwakosesha furaha.
Yes, kwa kile kwa kadhia ambayo imetokea. Huwezi kupigwa gongo tano, yani umepigwa umechukua tano kwa mtani, alafu kiongozi wa juu akae kimya mpaka dakika hajaongea kitu. Yes, Max alipelekwa Simba
Simba chaguzi la kwanza lipelekwa.
kabla hajaenda Yanga, alipelekwa Simba. Kama unaitoa sisi Pacome umsajili afu unakataa kumsajili, maana yake unatukosea sisi wana Simba, unatuletea wachezaji unaowajua wewe. Kama unaletewa kama Manzuki milioni 400 tu hapo Uganda umeshinda kutoa, Mpaka ameenda chini afu unatuletea kuna uchaguzi, unatukosea. Tulitamani tumuone Manzuki pale uwanjani akipewa pasi na Chama akifunga goli.
Manzo, kipa Kome, Maxi Nzengeli, zote zilipingwa hizo.
Mpaka Stefan Aziz Ki tulianza sisi. Sasa leo hii unatuletea wachezaji ambao sisi hatuelewi. Maana yake wewe ndio mwenye makosa. Kwa hiyo Simba leo kiumba tunataka tumlaumu nani? Lazima tulaumu viongozi. Kwa hiyo ni njia sahihi ya kuweza kumaliza swala ni hiyo ambayo nimeizungumzia, kutumia matawi pamoja na wenyekiti wa wilaya na nini na mkoa, ili Simba nguvu moja irudi, viongozi watoe majibu sahihi na sisi wanachama tupokee, kisha kila mmoja afanye kazi kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba Simba inafanyaje, inafanikiwa. Neno nguvu moja tuliishi kwa vitendo na sio kwa maneno.
Sawa, Dr. Mohamed, naona msako wa kutafuta mwalimu sahihi kwa ajili ya kuja kukinoa kikosi kwa uzuri unazidi kuendelea. Kumekuwa na mapendekezo mengi sana kwa mitandaoni. Wengine wanasema mwalimu Seven arudi, aje kukionesha kile alichokionesha msimu ule, kipindi mnamnyanyasa sana mtani.
Hii juisi yako inapoa.
Ya kwangu ndio tutainywa. Vipi kwa upande wenu wana Simba na wanachama, machaguzi yenu wa mwalimu aina gani mnamtaka sasa hivi, na pengine mpo tayari kurejeshewa Seven?
Mimi binafsi kwa majina ambayo tayari yanahusishwa, kwa mfano ukizungumzia Julien Chevalier Mfaransa, huyo ni kocha mzuri sana ambaye anafundisha Asec Mimosa. Unajua ndio amewazalisha kina Ki Stefano, ndio amewazalisha kina Yao Yao Kouassi, hata kina Pacome pita mikononi mwao. Alikuwa ni kocha wa timu wa academy bora sana. Unajua Asec Mimosa is the one of the best academy in Africa, eh? Yes, Julian pia alikuwa mwalimu wa academy, baadaye akapandishwa timu kubwa. Miaka yote mitatu anauza wachezaji ASEC Ayumbi. Manake ni kocha bora sana. Mimi Julian alikuwa ni kocha bora, chaguo namba 1. Yes, anafaa kufundisha Simba na kufundisha Pahala. Huyu kocha wa ASEC Mimosa. Lakini kocha mwingine ambaye mimi chaguo namba 2 ni Sven Vandenbroeck. Kapita Simba, anaijua Simba, huruka, mentality, falsafa za wachezaji wa Simba anazijua na ameishi nao. Mazingira ya hapa Tanzania anajua. Kacha, utamaduni, maana yake mazingira, hali ya hewa, chakula kwake itakuwa sio shida, unanielewa, na anajua namna gani ya kwenda. Pressure dabi ya Simba na Yanga anazijua of course. Soka la Afrika ni mweledi, ni mzoefu. Amehudumu Wydad Casablanca, kaipeleka nusu finali ya CAF Champions League. Lakini ameenda CR Belouizdad, lakini Farabata alipa ubingwa. Kwa hiyo ni mwalimu mzuri ambaye ana historia kubwa na profile kubwa. Chaguo la tatu kocha Nabi Nasreddine Mohamed. Ni kocha mzuri.
Nabi bwana anahusishwa kuja Msimbazi.
Anahusishwa pia, kwa hiyo ni kocha mzuri ambaye pia naye ana historia yake. Ni soka ambayo amekuta Yanga iko hoe hai kama unakumbuka. Tunataka kuchukua back to back 4 mara 4 ubingwa. Msimu uliopita uliofuata kuchukua. Msimu uliofuata akachukua na Yanga ikawa tishio sana. Ni kocha ambaye anaamini kuna nidhamu, discipline. Yes, lazima huyu ufanikiwe mpira lazima una discipline code. Ni kocha ambaye anaamini kwenye huwa ana uwezo wa kupandisha vipaji vya wachezaji. Kwa hiyo ni kocha mzuri kwa mahitaji ya Simba kwa sasa hivi. Kwa hiyo hawa makocha watatu yeyote atakayekuja bi kwangu fresh.
Nabi akija fresh, akija Seven fresh.
Yes, akija Julian Chevalier fresh.
Wana Yanga si watasema bwana hamna, sio na nini mtani.
Sio kocha wao. Ndio maana aliondoka sababu sio mali yao. Na wala sio mwanachama wa Yanga. Yes.
Sawa, naona furaha za mtani bado zinazidi kuendelea. Wamekunywa supu bwana, walichinja ng'ombe, wakanywa supu pale Jangwani.
Ni vitu vya kawaida na unajua kufanya vile sisi natuongezea machungu kwanza, na ni message. Ni message kwa uongozi wa Simba. Unaona jinsi tunavyozihakiwa, ndio mmetaka haya. Ni message kwa wachezaji, mnaona hamkuperform vizuri, mnaona hamkukaba vizuri, ndio mmeyataka haya. Kwa hata sisi, hata wachezaji sasa hivi sura zao hawana pa kuzificha kwa sababu wao ndio wamesababisha sisi tuko hivi. Kama wangeperform vizuri wangeweza kuzuia tukapata hata draw. Hizo dharau zinazoendelea pale Jangwani leo singeweza kutokea. Sio unaelewa vizuri. Kwa hiyo binafsi wa kuwalaumu ndio hao viongozi pamoja na wachezaji, sababu viongozi ndio wamesajili wachezaji, viongozi hawakutimiza majukumu yao, lakini wachezaji hawakuperform vizuri kwa maelekezo ya mwalimu, hawakukaba. Mtu anapoteza pasi anatembea, sio unaelewa vizuri. Timu nzima na wakaba wawili au watatu, alipotoka Kibu mkabaji akawa hayupo, timu ikawa wazi, maana yake ikawa open kama iko connect, maana yake kila mtu anaingia, sio vizuri. Basi tukaadhibiwa kwa makosa ya kitoto ambayo tulifanya, tukaadhibiwa kiufundi. Kwa hiyo binafsi hii ndio inatakiwa tena wafanye zaidi hapo, ili tuendelee kupata machungu zaidi. Yani kwa sababu unajua anapokucharura mpinzani wako wewe unakosa nafsi ya amani. Mimi nadhani hata Trageni sasa ofisini akae kwa amani, Mangungu mwenyekiti wetu ofisini akae kwa amani, CEO wa Simba akae kwa amani, msemaji wa Simba, kila mtu akae kwa amani.
Semaji.
Na kama hauna nafsi, hauna amani ya nafsi, maana yake utasababisha, utatafuta kitu chochote, utafanya kile unaweza ili wakati tunakutana mwezi wa pili sasa na Yanga uende kwa adabu, kwa discipline hali ya juu, ukajua okay, tukikosea tutafanya yale yale ya kunywa mchuzi, kunywa supu na chapati.
Kwa hiyo saizi hii ni somo kwetu, saizi tunajifunza, ni somo kubwa sana wametupa Yanga kwa upande wetu wa management wa Simba, kwa upande wa wachezaji na kwa upande wa mashabiki pia.
Ndio. Sawa. Novemba 25 mnaenda kukutana na mpinzani wenu wa kimataifa, mnaianza safari ya makundi klabu bingwa barani Afrika Asec Mimosa, mnaenda kukutana naye. Mmejipangaje wana Simba? Mnaingia na sura gani ikiwa mmepoteza mchezo wenu wa mwisho dhidi ya Mtani, lakini mmetoa sare ya bao 1-1 dhidi ya mpinzani wenu Namungo Football Club? Mnaingiaje wana Simba?
Ni mechi ngumu. Ni mechi ya CAF Champions League. Yes, ni mechi ambayo ni kombe kubwa. Tunajua pressure gap CAF Champions League, tunajua ukubwa na umuhimu wa CAF Champions League na ugumu wake tunajua. Uliona mwaka jana tulivyoanza vibaya kwa kupoteza dhidi ya Horoya Club Athletics pale mjini Conakry Guinea, tukapoteza dhidi ya Raja Casablanca hapa nyumbani, watu wakaondoa matumaini wa Simba mwaka huu ifike robo finali. Lakini kwa sababu ya maturity ya Simba nayo kubwa ya Simba nayo, tukaweza kufika finali na tukaweza kufika robo finali. Simba ni kubwa sana. Unajua kufunga Simba goli 5 hapa kusifanya kwamba kwa watu kuonekana kwamba Simba haifai si chochote. Simba ni timu kubwa sana.
Wanasema matumaini yashapotea.
Hapana, sisi hatuwezi kupoteza matumaini. Unajua mimi ni mwanajeshi, nimepita jeshini, nimesoma Makongo pale shule ya kijeshi, nimeenda JKT, kwa hiyo ni mwanajeshi kamili. Kwa hiyo jeshini unafundishwa kwamba mwanajeshi hutakiwi kukata tamaa. Sio nzuri? Yes. Mwanajeshi hutakiwi kukata, haishi paka imeisha. Kwa hiyo sisi bado ni washindani na Asec Mimosa hapa tutamfunga na sisi robo finali tutakwenda inshallah.
Robo finali tena mnafika. Vipi, malengo yako pale pale ama bado mna ukakasi ya kufika nusu?
Malengo yako pale pale nusu finali. Kama maboresho yatafanyika kwenye dirisha dogo, tukaondoa wachezaji ambao umri umeenda, tukasajili young players, new young players ambao watatudrive vizuri, tunaweza tukafikia lengo la kufika nusu finali.
Zinahusishwa sehemu nyingi ambazo wachezaji wanasema umri umeenda. Mtabadilisha sehemu gani sasa Dr. Mohammed?
Kwanza tupate sehemu ya kiungo mkabaji asilia ambayo hatuna kwenye kikosi, lakini pili eneo ambao anacheza Saido ni wakati sahihi sasa utafutiwa mbadala wa Saido kwa sababu umri umeenda, kuna vitu fulani anakosa kutokana na umri, hasa speed, fastness brain reaction, maamuzi ya haraka ile tunasema fast decision hana hiyo kutokana na age. Lakini hilo ni eneo la kiungo mshambuliaji side 10. Lakini pili eneo la kulia na kushoto fullback namba 2 ambako anahudumu Shomari Kapombe ni sehemu ya kutafutiwa mbadala, sio mtu akaa benchi mpaka Shomari akiumia, yani aje kushindana namba la Shomari. Tupate quality kubwa ambayo itamweka Shomari Kapombe benchi, tupate quality nyingine itakayomweka Mohamed Hussein benchi, yani quality, yani akiingia mpaka Mohamed sasa chuma hiki sijui kama anacheza leo, unaelewa?
Inatosha alivyohudumia.
Yes, anatosha kwa sasa. Ni mtu ambaye anatakiwa acheze baadhi ya mechi, sio kila mechi awepo. Kwa hiyo tupate quality kubwa zaidi yake. Kwa hiyo tukishapata fullback namba 2 namba 3, tupate kiungo wa chini mmoja. Tukishapata kiungo wa chini mmoja, tuje kwenye kiungo mshambuliaji, maana yake side 10 ambako anahudumu Saido Ntibazonkiza. Kuna mtu anatakiwa replaced pale Saido kwa sababu ya umri umekwenda. Then mtu mwingine ambaye tunataka tupate winger, lil wing asilia. Pamoja na Abini Klamoy iko nje. Yes, kama atarejea, atapona kutoka kwenye majeraha, anaweza kawa ni msaada katika kwenye eneo la pesi ya kushoto. Lakini pesi ya kulia tunamtumia sana Kibu Denis, naye pia kuna wakati anaweza kachoka, tupate mtu wa kumsaidia. Unaelewa? Then tupate finisher, good finisher, maana yake tupate forward ambaye chance 4 anafunga zote 4, chance 3 ana score zote 3 kama Haaland.
Unabadilisha kikosi kizima. Kuna watu pale hapo benchi, hakuna anaweza kufit pale.
Tunataka watu 7. Tunataka watu 7 waingie. New young quality players ndio tunataka. Unaelewa? Sio sajili bora sajili. Tunasema usajili bora. Sio sajili bora. Tunataka usajili bora. Yaani wachezaji ambao ukiweka kwenye lineup ya first 11 mpinzani anashika kichwa kabla hajaingia uwanjani.
Na Manzoki nasikia wanarudi pale.
Unaelewa vizuri. Kwa hiyo kama uongozi utatimiza majukumu yake vizuri na utaona kuna haja ya kuipeleka Simba mbali, basi wafanye hivyo. Kama wameridhika na hiki ambacho kinaendelea, basi sawa, tuache waache hivyo hivyo.
Sawa, huyu alikuwa ni Dr. Mohammed Hamis, ni shabiki mchambuzi na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba Sports. Tumezungumza hapa, ameniambia hali yake kiujumla, lakini pia malengo yao wana Simba ni yapi kipindi hiki ambacho wanajinoa zaidi kurudi tena katika michuano mikali. Tunafahamu Novemba 25 wanaenda kuwakaribisha wapinzani wao Asec Mimosa katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Yapi ambayo ataenda kujiri wana Simba, wana mategemeo yapi katika kuvuna matokeo katika mchezo huu? Lakini Dr. Mohamed yeye ameniambia matumaini yake ni makubwa, Na ana mategemeo makubwa pia ya kurudi ama kutoka na ushindi katika mchezo huo. Mpenja TV sisi tunaendelea kuizungumza michezo. Salia nasi kwa kutufuatilia kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kama Mpenja TV ndani ya YouTube, lakini Instagram, Facebook, hivyo utatupata kama Mpenja TV. Mimi naitwa Kaina, nyuma ya kamera yupo Wilvin Trend, utampata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram. Shukrani sana.